Young man, what are you doing outside? Can you come here? Kneel down. Kuja, kuja. What are you doing outside?
I'm sick.
You're sick where? Stomach kama uko sick unakuja kulala hapa hivi kwa varanda. Eh? Umeona mwalimu mkuu?
No.
Sasa unataka aje?
Go home.
Go home. Hiyo ndio kitu mzazi wako alikuleta hapa huko. Ati go home. Go home. Ulikuja ku go home ama ulikuja kusoma? Go to the principal and ask for an exit. Toka hapa. Jinga. Watoto wa siku hizi hata hawapendi masomo. Jinga hii. Nikupate kwa principal.
Allah.
Yes, come in. Shida nini unajikunja kunja?
I'm sick.
You are sick where?
Stomach.
Unahara?
Yes.
Uko sure wewe ni mgonjwa?
Yes.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Go home.
Huwezi kaa kwa class?
Yes.
Okay. Nitakuandikia ni note uende nyumbani na umake sure ukienda nyumbani by Monday uniletee nini za usi, sawa?
Yes.
Okay. Kaa hapo uniongoje. Usihare kwa ofisi yangu. Unakaa mgonjwa kweli?
Yes.
Anyway, umake sure umeniletea dawa zenye umeandikiwa na barua ya hospitali. Umesikia?
Young man, ushapatiwa leave out? Hebu nione. Na nyinyi watoto wa siku hizi hamtaki masomo. Oh. Nimeona amekwambia kuja Monday ulete hizo nini. Safi. Hizo madawa tunataka kuziona. Wewe unakaa mkora. Go home, go home. Go home.
Hello. Yes. Aha. Bado sijazipata. Utaleta saa ngapi? Okay, wacha ni confirm.
Ah, madam.
Hey,
Sorry, sorry for interrupting.
niambie, Mr. Difre.
Nikae hapa.
Kaa, kaa.
How are you, madam?
Karibu sana. I'm good. You?
I'm fine.
Aha, nini imekuleta leo mapema?
Yes, unakaa leo umepaka makeup gani, madam? Tunakwambia wewe unachanganyanga walimu huko ndani. Ah.
Wewe acha zako. Wewe mwalimu Difre uko na mambo, niambie.
Mzee, mimi niko poa. There was a student alikuwa mgonjwa hapo hivyo nje. So nilikuwa na expect umpatie exit, mwana umempatia. Unajua tunaanza kufia kwa shule.
Huyo mwenye anahara.
Eh, mi sijajua kama ni mgonjwa, but unajua siku hizi hatuwezi jua. Unaweza mnyima upate si yenyewe tumeletewa shida. Unajua Ministry of Education got a lot.
Hata mimi naona hata si apart from ugonjwa, mimi naona huyo ningemnyima anaweza choma shule, so wacha tu aende nyumbani.
By the way, these students siku hizi.
Ah, watu wanasumbua.
But madam, how is your office inakaa hivi? Unafaa ununue ka TV. Unajua huko kuna pesa.
Nyinyi ndio inafaa mninunulie ama mimi ninunulie?
Ah, madam, unalipwa na ministry.
Oh, okay.
Hujanilipa bado. But sasa screen hapana, tutafanya kazi huko.
Oh, sawa. But your office is good.
Thank you.
Bye. We'll talk later.
Okay, sawa.
Have a nice time.
Mwalimu naye kwani amevuta bangi ya siku hizi? Ah, mwalimu mwingine.
Yaani bibi yangu, yaani unakula ugali yote, hadi huwezi nibakishia.
Betika imeivana, nacheza na delivery. Icy. Cheki shingo iko icy. Ni baraka ya Almighty. Maisha tiki kama
Na sijaambiwa wamezileta watu wa hii shule. Wanataka kuniibia? Acha niende ni confirm.
Unataka kutoroka shule? Eh? Mgonjwa, mbona ukae mgonjwa? Mbona utebu? Risiti kwani umetoka kwa supermarket? Eh? Wacha ujinga, tebu nione. Wero wewe. Wero. Sasa kwenyu na yo. Songa na yo. Kwani suruali enda kwenyu. Na wacha kugonjeka kugonjeka. Toka. Toka nisikuweke nyaunyo. Nakuweka nyaunyo. Pumbavu wewe.
Maisha tiki kama Nike.
Hey, habari.
Ah, nzuri sana principal.
Kazi inaendeleaje?
Ah, kazi iko sambamba.
Yeah.
Iko sambamba. Siwezi lala kwa kazi mkubwa.
Huwezi lala kwa kazi.
Ah, bana.
Kuna vitu zangu waliweka hapa ndio nikuja confirm.
Ah, bana. Hizo vitu bado hazijaingia.
Uko sure na nimeambiwa zimeingia?
Ah, sijaona. Maybe wampeleka kwa shule ingine. Si hapa. Si hapa principal.
Uko sure wewe nakushuku sana wewe.
Principal, siwezi kuibia.
So zikikuja utaniambia sawa?
Sawa madam.
Sawa.
Lakini madam, kuna kijana umeambia aende nyumbani.
Eh, huyo kijana mwenye anahara nimemwambia aende nyumbani.
Huyo kijana akai mkora. Anakaa mkora. Yaani hata akai kama yeye ni mgonjwa.
Kana wacha tu aende nyumbani kwa sababu huwezi jua mambo ya watu. Unaona siku hizi anachoma shule.
Kweli.
Wacha tu aende nyumbani.
Sawa, tutamfuatilia huyo kijana.
Sawa.
Safi.
Haya.
Acha mimi niendelee kazi mkubwa.
Wewe endelea.
Na uko smart.
Kaa hauna pesa rudi home.